Abu Ahmed ameulizia vile vile, anauliza kwamba iwapo kwamba mtu anakwenda kuswali ameshachukua udhu akafika njiani lakini akakanyaga kinyesi kama vile cha kuku na mfano wake, je, udhu wake utakuwa umetinguka au anatosheka tu kuosha sehemu ambayo imepata hicho kinyesi? Tunajibu kwa kusema kwamba naam, kauli mashuhuri na maarufu na sahihi kwa madhhabi ya Imamu Shafi na wanaoafikiana nao ni kwamba kinyesi cha wanyama kama kuku, ng'ombe, mbuzi nacho pia ni najisi, ingawa katika baadhi ya madhhab kama vile kauli katika madhhab ya Imamu Ahmad bin Hanbal inaonyesha kwamba kinyesi hicho cha wanyama wanaoliwa si najis. Lakini vyovyote itakavyokuwa, iwapo kwamba ni najis, kusema kwamba ni najis, tusema ni najis, bado najisi haitengui udhu. Mtu kupatwa na najisi hakutengui udhu, hakutengui udhu. Anachotakikana anapopatwa na najisi, sawa ni najisi amekanyaga najisi, au mtu akina mama, hasa akina mama au hata akina baba ambaye amebeba mtoto, mtoto yule pengine akajisaidia akiwa mwilini akapata na akaingiwa na najisi, bado kinachomwajibikia ikiwa ana udhu basi ni kule tu kujisafisha sehemu ambazo amepatwa na najisi, lakini hamu udhu unabakia pale pale. Kwa hiyo najisi haitengui udhu, najisi haitengui udhu. Kugutana au kugusa najis au kupatwa na najis si sababu miongoni mwa sababu za kutengua udhu.
Uliza.